Shalom mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni YALIYOJIRI NDANI YA MWILI WA KRISTO, kuanzia Jumapili ya tarehe 5 Mei hadi Jumamosi ya tarehe 11 Mei katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria, hadi kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali, nikikuletea masomo, taarifa, shuhuda za wana wa Mungu hao na pia hao watumishi wa Mungu. Lakini siku ya leo katika kipengele cha Roho wa Neema, vipawa, ugunduzi na matendo ya kinabii, tunacho kipengele kizuri ambacho utakifurahia hakika na utajifunza zaidi. Basi ni kipengele gani hicho? Baki nami ili uweze kupata kufahamu. Jina langu ni Mary Kopwe. Tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam, nayo inasema: maisha ndani ya ufalme wa Mungu huendeshwa na kuongozwa kwa kanuni na sheria ambazo Mungu Baba ametufunulia na siyo maombi yetu. Luka 4 mstari wa 4, Kumbukumbu 8 mstari wa 3. Tunayo nukuu pia kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam, nayo inasema maombi ni kuachilia picha ulionayo ndani yako iliyotokana na ujumbe au neno la Bwana. Mwanzo 17 mstari wa 6, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Tunayo nukuu inayosema msingi na ukuaji binafsi kwa mwana wa Mungu ni uhusiano na ushirika na Mungu Baba. Petro wa pili 1 mstari wa 3 hadi 4. Huyu ni mwana wa Mungu Hoyce Bakanoba. Tunao shuhuda ambao shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu pamoja na vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Ushuhuda uliotufikia unasema: ninapenda kumshukuru Mungu Baba katika Kristo Yesu kwa kupitia ushuhuda na shuhuda za Bwana wetu Yesu Kristo mbele ya taifa lake. Ndipo Roho Mtakatifu akanikumbusha utimilifu wa yale aliyoniambia ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2022 kuhusu neno lake ambalo halipiti kamwe. Neno la Mungu Baba katika Kristo Yesu ambalo ndilo Mungu mwenyewe, nguvu ya Mungu mwenyewe, hekima ya Mungu mwenyewe, muda na majira ya Mungu mwenyewe, ndiyo mzizi au mbegu, kila kitu na chanzo cha uumbaji. Hakika niliporejea nyumbani nilienda kwenye moja ya madaftari yangu niliyoandika ahadi za Bwana, maana Mungu hawezi kufanya jambo lolote nje ya neno lake. Mungu hawezi kutenda jambo au kufanya jambo ambalo amekwisha litenda kupitia neno lake. Yohana 1 mstari wa 1 hadi wa 5, Yeremia 1 mstari wa 12. Ndipo nilipokuta na kukumbuka namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa amenipatia jambo la wokovu kwalo Bwana kwa vichwa vya familia zetu. Hakika nilifurahi sana na kuona na kusikia na kusikiliza utimilifu wa neno lake. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 8 hadi wa 9. Hakika kupitia ushuhuda na shuhuda za mwana na urithi wa Mungu Baba aliyeshuhudia, nimekumbushwa, nimetiwa nguvu. Hakika ushuhuda na shuhuda za Bwana ni mali ya Bwana na ukuhani wake wa kifalme na vizazi vyao juu ya nchi. Nilichojifunza kuhusu neno la Mungu ni kuwa neno la Mungu ni mpango endelevu. Kama huna mipango ya kimaisha, basi sikiliza, soma neno la Mungu. Huyu ni mwana wa Mungu na ukuhani wa kifalme kutoka Pete ya Muhuri International Ministries, Dar es Salaam, Tanzania, Hagai 2:23. Kutoka Kijiweni na Roho Mtakatifu tunayo nukuu inayosema Mungu akikuchagua ina maana anataka kukutumia kufikisha wazo lake popote pale ulipo, iwe kama msomi, mfanyabiashara, daktari au kazi yeyote ile. Kolosai 4 mstari wa 14. Huyu ni Pastor Faraji Chembe. Kutoka Roho wa Neema na Karama ya Neno la Hekima katika kitabu cha Yuda sura ya 2, tunayo nukuu hii inayosema Injili tuliyoipokea kwa kumwamini Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani ni Roho, nguvu na uweza wa Mungu ndani yetu, ambayo kwayo tuna uzima wa milele na tunabadili mambo makubwa na yaliyoshindikana kuwezekana. Yuda 1 mstari wa 12, Warumi 1 mstari wa 16. Huyu ni mtume wa Kristo Neila Tony. Kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam inasema Imani ni maisha ya Mungu kwa mwana wa Mungu hapa duniani. Na sasa mpenzi mtazamaji na mwana wa Mungu, tupate tangazo fupi kutoka kwa washirika wenza wa Injili hii ya Yesu Kristo.
Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi nyumbani kwako? Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi bila kupata mafanikio? Usijali. Royal Priest Cleaning Company tuko kwa ajili yako. Huduma zetu ni usafi maofisini, usafi majumbani na pia usafi katika eneo lako la biashara. Na pia usisite, usafi wetu ni wa uhakika na haraka sana. Moja kwa moja wasiliana nasi kupitia namba za simu, utapata usafi wa kisasa na kwa haraka zaidi. Karibu sana tukuhudumie.
Na hao ndio Royal Priest Cleaning Company kwa huduma bora za usafi na uhakika. Basi wasiliana nao kupitia namba za simu zilizoambatana na tangazo hilo. Twende moja kwa moja kutoka katika kurasa za mitandao ya kijamii, tukianza ndani ya huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, mtandao wa Instagram, katika ukurasa wa Roho wa Neema na Madhabahu ndani ya Ufalme wa Mungu Baba hapa duniani, Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 1. Tunayo nukuu inayosema, Mungu kuliweka jina lake katika madhabahu yake ni udhihirisho na uthibitisho kwamba kile alichokipoteza Adamu, ufalme wa Mungu, kwa kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani kimerejeshwa. Luka 19 mstari wa 10. Je, wajua Mungu Baba kuliweka jina lake katika madhabahu yake ambayo ni sisi wana ndani ya ufalme wake kutufunulia namna ambavyo Mungu mwenyewe amejifunua katika ukamilifu na utimilifu wake, ili tuweze kumjua zaidi na kumfunua kwa watu wengine nao wapate kumjua. Ufunuo 5:9-10 na Nabii Tumikiaeli Nasari. Nabii Tumikiaeli Nasari ni nabii wa protokali katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri. Kutoka katika ukurasa wa mchungaji Ernei Mbala. Mchungaji huyu ni mchungaji wa watoto katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri. Na somo lake la Bwana ni ushuhuda na urithi wetu na kwa taifa lake, Zaburi ya 119, 111. Mwanzo 17:6-17 kwa tafsiri ya SUV. Moja kati ya faida kubwa tulizonazo sisi wana wa Mfalme Elohim ni kuwa uzao wa Mungu na kuwa waendelezaji wa uzao huu mtakatifu duniani hapa. Kulifahamu hili zaidi, basi ni vema ukasoma ushuhuda huu wa Bwana kutoka kwa mwana wa Mungu. Ushuhuda unasema: nafsi yangu ya msifu Bwana, naam, na vyote nilivyo navyo vya msifu mfalme wetu Elohim. Ninamshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya yale yote mema aliyotutendea kupitia kazi yake kamilifu ya msalabani. Kwa namna ya kipekee ninapenda kumshuhudia Bwana mbele yenu yale ambayo kwa Roho Mtakatifu nilifunuliwa katika ibada tuliposhiriki meza ya Bwana. Mwili na damu yangu ni uthibitisho wa agano langu mimi Mungu kwako, agano la upendo wangu, agano ambalo kwa hilo nimejipatia wana wengi zaidi sana. Kwa sababu ya agano hili, nami nimekufanya kuwa baba kwa wana wengi duniani. Hayo yalikuwa ni maneno yaliyozungumzwa kwa sauti ya upole na Roho Mtakatifu mithili ya maji yaliyomo mtungini, huku nikifumbuliwa macho yangu ya rohoni kuona jinsi ulivyo mwingi uzao wa Mungu Baba hapa duniani. Hakika yake ni uzao usio na hesabu, ni mchanga wa bahari, si nyasi za nchi, hakunaye hesabuye. Uzao ulionekana kuwa hodari sana katika mambo yake yote, ukuu ni tabia yake. Ninamtukuza Bwana na kumsifu siku zote kwa kunifanya kuwa uzao wake. Shalom, shalom. Huyu ni mwana wa Mungu, huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Hagai 2:23, Dar es Salaam, Tanzania. Sasa tupokee tangazo fupi la mtoko wa tarehe 24 Mei. Je, kuna nini?
Kiu ni kubwa na shauku ni nyingi kuelekea katika siku ya uzinduzi, mtoko wa uzinduzi wa vitabu kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, ambapo kutakuwa na uzinduzi wa kitabu cha My New Home House of Grace kilichoandikwa na Mtume Patson Justin Munanka, pamoja na kitabu cha Maombi ndani ya Ufalme wa Mungu Kao la Raha kilichoandikwa na Mtume Wilbert Robert Maridadi.
Vitabu hivi unaweza kuvipata moja kwa moja kutoka katika jukwaa la Amazon, lakini pia unaweza kuvipata moja kwa moja siku ya uzinduzi wa vitabu tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku hii sio ya kukosa. Unasubiri nini? Pata nakala yako sasa.
Na huo ndio mtoko wa uzinduzi wa vitabu tarehe 24. Usipange kukosa. Sisi kama YALIYOJIRI tutakuwepo ili tuweze kupata kukuletea habari kitu kimoja baada ya kingine kitakachokuwa kinafanyika. Hivyo unakaribishwa katika uzinduzi wa, lakini pia unaweza kutembelea jukwaa la Amazon, huko utaweza kupata vitabu hivi vya Maombi Ndani ya Ufalme wa Mungu, Kao la Raha na Mtume Wilbert Robert Maridadi, lakini pia My New Home House of Grace ya Mtume Patson Munanka kwa dola 9.992. Basi karibu uweze kupata kushiriki neema hii kubwa ambayo Bwana amekuandalia kupitia vitabu hivyo. Kutoka Roho wa Neema, Vipawa, Ugunduzi na Matendo ya Kinabii, tunao wimbo wa mwana wa Mungu Kate Nicole. Wimbo huu unakwenda kwa In Jesus Name. Tunapata kusikia leo hii historia fupi ya wimbo wa Kate Nicole na hadithi ya nguvu nyuma ya wimbo wake huu mpya. Huenda tayari umeupenda wimbo mpya wa Kate Nicole In Jesus Name, lakini jambo ambalo huenda hujui ni jinsi wimbo huu ulitoka katika maingizo ya jarida la Kate baada ya kugunduliwa na scoliosis, mviringo wa kando ya mgongo. Alipotoka katika upasuaji wa pili wa uti wa mgongo wake, Kate alimshukuru Mungu kwa kumponya mwili na akili. Mgongo wake uliponywa na wingu la unyogovu likatoweka. Kwa ukweli, alikutana na Bwana wakati huo. Kupitia uzoefu huo, Bwana alikuwa amempa wimbo huu. Lakini bila kusainiwa kwenye lebo ya kurekodi, hakukuwa na matumaini ya kucheza redioni au kushiriki ujumbe wake. Kwa hivyo, aliweka tu video yake akiimba katika jina la Yesu kwenye programu maarufu ya mtandao wa kijamii yaani TikTok. Video hii ilisambaa mitandaoni na kabla hajajua vituo vya redio vilianza kucheza wimbo wake kabla hata hajatiwa saini kwenye lebo ya rekodi. Hiyo inashangaza kiasi gani? Kate alishiriki. Ikiwa angeweza kusema jambo moja kwa watu ni kwamba Mungu ni Mungu wa uponyaji. Mungu ameniponya, kwa hiyo najua anaweza kumponya mtu mwingine. Sasa kile kipengele ambacho mwana Mungu nilikutaarifu kwamba ni kitu kipya na kipengele kizuri ambacho nimekuandalia siku ya leo ndio hii. Kipengele hicho ni leo katika historia. Leo katika historia, kwenye ulimwengu wa michezo, tunaye mama ambaye alikuwa mpiga densi au mcheza densi maarufu nchini Marekani, Martha Graham, ambaye alizaliwa mnamo Mei 11 mwaka 1894 na kufariki April 1 mwaka 1991. Alikuwa mcheza densi wa kisasa wa Marekani na mwandishi na choreographer ambaye mtindo wake, mbinu ya Graham, uliunda upya densi ya Marekani na bado inafunzwa duniani kote. Akina Graham walikuwa wa Presbyterian wakali. Baba yake alikuwa Mmarekani wa kizazi cha tatu mwenye asili ya Ireland. Mama yake Graham, Jane Beers, alikuwa Mmarekani wa kizazi cha pili, asili ya Ireland, Scottish na Uingereza, na ambaye alidai kuwa na kizazi cha 10 cha Miles Standish. Ingawa wazazi wake waliandaa mazingira mazuri katika ujana wake, sio moja ambayo ilihimizi kucheza. Wasifu wake, kumbukumbu ya damu, huanza kama hii: mimi ni dansi. Ninaamini kuwa tunajifunza kwa mazoezi, iwe inamaanisha kujifunza kucheza dansi kwa kufanya mazoezi ya kucheza dansi au kujifunza kuishi kwa kujizoeza kuishi. Kanuni ni zile zile. Hakika kila moja ni utendaji wa seti maalum ya vitendo vilivyojitolea vya kimwili au kiakili ambayo hutoka kwa sura ya mafanikio, hisia ya kuwa kuridhika kwa roho. Mtu anakuwa mwanariadha wa Mungu. Haiwezekani kuwazia mcheza densi wa kisasa akitamka maneno kama hayo, imani katika Mungu, akiwa amekwenda njia ya kitamaduni zaidi. Kwa kweli, jinsi Graham anavyosema juu ya wito wa densi, Haikunikumbusha chochote zaidi ya maneno ya Kristo katika Yohana 15:16, nikinukuu ikisema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Hiyo inadumu. Watu wameniuliza kwa nini nilichagua kuwa densi. Haya ni maneno ya Martha Graham. Sikuchagua, nilichaguliwa kuwa densi, na kwa hilo unaishi maisha yako yote. Mwanafunzi mchanga anaponiuliza, je, unafikiri ninapaswa kuwa mchezaji densi? Siku zote husema, ikiwa ni lazima kuuliza, basi jibu ni hapana. Wengine unapasa kuanza kazi hiyo. Tutaendelea wiki ijayo katika historia ya mwanamama huyu. Ni matumaini yangu utaona na kujifunza zaidi jinsi ambavyo Kristo anahubiriwa katika namna nyingi na mbalimbali. Kibonzo. Kwa nini Golgotha, mahali Yesu aliposulubiwa, paliitwa fuvu la kichwa? Kalvari au Golgotha ilikuwa ni mahali nje ya kuta za Yerusalemu ambapo kulingana na Injili nne za Kristo, yaani kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana, ndipo Yesu aliposulubishwa. Hakuna makubaliano juu ya eneo sahihi kabisa. Yohana 19:20 inaeleza mahali pa kusulubiwa kuwa karibu na mji. Kulingana na Waebrania 13:12 ilikuwa nje ya lango la jiji. Mathayo 27:39 pamoja na Marko 15:29 zote zinabainisha kuwa eneo hilo lingeweza kufikiwa na wapita njia. Kwa hiyo kupata mahali pa kusulubishwa kunahusisha kutambua mahali ambapo katika jiji la Yerusalemu yapata miongo minne kabla ya kuangamizwa kwake mnamo mwaka wa 70 baada ya Kristo, pangekuwa nje ya lango kubwa karibu na jiji na kutosha ambalo wapita njia hawakuweza kumuona tu, lakini pia waliweza kusoma maandishi Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Mathayo 27:33 inasema, na walipofika mahali panaitwa Golgotha, maana yake mahali pa fuvu la kichwa. Andiko hili limekuwa kitovu cha mabishano kwa miaka mia kadhaa, kwa kuwa wengi wamejaribu kutumia mstari huu kutambua kijiografia mahali hasa pa kusulubiwa kwa Yesu. Madhehebu fulani yanadai kwamba mahali pa kusulubiwa kwa Yesu palikuwa ndani ya Yerusalemu ya kisasa, na wengine yanadai kwamba jina Golgotha linarejelea mahali nje ya jiji ambalo kwa mbali panaonekana kama fuvu la kichwa. Mapokeo ya Kiyahudi pia yanasema kwamba mahali hapa Golgotha ndipo mahali ambapo fuvu la kichwa la mwanadamu wa kwanza Adamu lilizikwa hapa na mwana wa Nuhu Shemu. Ambapo hii inatufunulia kwamba Adamu wa pili Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu pale pale ambapo Adamu wa kwanza mtenda dhambi wa awali alizikwa. Yaani damu ya Yesu wakati anasulubiwa mahali hapo ilishuka kwenye ufa wa jiwe na kuanguka juu ya fuvu la kichwa cha Adamu kama mapokeo yanavyosema, ambapo hii inatufunulia pia damu ya Yesu ilifunika dhambi za wanadamu wote iliyotokana na dhambi ya Adamu wa kwanza. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha YALIYOJIRI NDANI ya Mwili wa Kristo katika televisheni ya Sonship Spirit. Kupata nakala ya jarida hili, basi wasiliana nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp kwa namba za simu zilizoambatana na video hii. Lakini pia kwa maoni, ushauri, mirejesho, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at Pete ya Muhuri International Ministries. Lakini pia unaweza kutoa comments zako moja kwa moja katika comment section iliyopo katika video hii katika ukurasa huu wa YouTube. Unaweza kutangaza nasi biashara yako ili uweze kupata kukua pamoja nasi, hivyo tutafute ili uweze kupata kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa namba za simu zilizoambatana na video hii. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu, hivyo tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Ulikuwa nami Mary Kopwe kama msomaji wako. Hadi wiki nyingine tena, hadi siku nyingine tena. Have a blessed week. Bye bye.